Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 8, 2023, siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa Jumapili ya leo. Linaanza na ukurasa wa mbele kwa habari ukurasa wa 3 unaosema kama una dalili hizi shida afya ya akili inakunyemelea. Hili ni gazeti la Nipashe linaelezea kama una dalili hizi basi afya ya akili inakunyemelea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa 3. Neema yanukia ziara ya Rais Samia ya kimkakati India. Neema yanukia ziara ya kimkakati ya Rais Samia India. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini maisha yalivyo, mimba nje ya ndoa, anywa sumu kisa mumewe kaoa tena. Kumradhi, hiyo ni habari inasema maisha yalivyo, mimba nje ya ndoa, anywa sumu kisa mumewe kaoa tena. Hiyo ni habari ukurasa wa 11 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini ukurasa za mbele bado kuna habari kuu inasema malezi, mchungaji Kimaro aonya makosa 6 ya wazazi. Huyo ni mchungaji Kimaro aonya makosa 6 ya wazazi, ahadharisha kinatengenezwa kizazi cha hovyo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huyo ni mchungaji Kimaro aonya makosa 6 ya wazazi, atahadharisha kinatengenezwa kizazi cha ovyo. Lakini baa la saratani, aliyekatwa matiti atoa angalizo kwa kina mama. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Aliyekatwa matiti atoa angalizo kwa kina mama kuhusu saratani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini wastaafu 1000 wamwangukia rais, wapewe mabilioni shirika la Posta. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma kwenye gazeti lako la Nipashe linaandika habari Simba Yanga zakiri ipo kazi makundi. Simba Yanga yakiri kazi ipo makundi kafu. Yanga yajitafuta yajipata baada ya kupoteza kwa Ihefu, yaishushia kipigo Geita Gold. Hao ni Yanga ajitafuta yajipata ni baada ya kupoteza kwa Ihefu, yaishushia kipigo Geita Gold. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, Pogba ya mkuta majanga Juventus. Pogba ya mkuta majanga Juventus. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Na tukiachana gazeti la Nipashe, sasa tuangazie gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Joketi kuweka sura ya ujana UWT. Joketi kuweka sura ya ujana UWT. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 20. Lakini wahitimu la saba wapigwa msasa Kiingereza. Wahitimu la saba wapiga msasa Kiingereza. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Waanza kozi maalum shule za kata miezi 3. TAMISEMI yafafanua faida mikoa yafunguka. Hao ni wahitimu darasa la saba wapigwa msasa Kiingereza. Waanza kozi maalum shule za kata miezi 3. TAMISEMI yafafanua faida na mikoa yafunguka. Na tukiangazia ukurasa wa pili gazeti lako la Habari Leo, kuna habari inayosema Rais Samia kuanza ziara India leo. Rais Samia kuanza ziara India. Lakini bado kuna habari inayosema Ulega ang'aka vitalu. Hukuhusiana na masuala ya vitalu, Ulega ang'aka. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Chongolo ahadi zetu kwa wananchi kutimizwa. Huyo ni Chongolo wasema ahadi zetu kwa wananchi kutimizwa. Wizara 4 zajieleza migogoro Katavi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti lako la Habari Leo linaanza na habari inayosema Yanga yarejesha makali. Hao ni Yanga warejesha makali. Feitoto apania ufungaji bora ligi kuu. Huyo ni Faisal Feitoto apania ufungaji bora ligi kuu. Sifukwe kuwasha moto mikoani. Sifukwe kuwasha moto mikoani. Lakini Gamondi Robertinho wazungumzia makundi CAF. Hayo ni makundi kafu. Gamondi Robertinho wazungumzia. Kamati la Kombe la Mapinduzi yazinduliwa. Hayo ni Kombe la Mapinduzi Zanzibar, kamati sasa yazinduliwa. Na hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Na kwenye Wamachinga sauti ya wanyonge kwenye kurasa za mbele, na lenyewe ina habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Naanza na habari kurasa 4, Kihenzile ataka uzingatiaji stahiki za vibarua maeneo ya ujenzi. Lakini Chongolo aagiza kukamilika ujenzi wa hospitali ya mkoa wa Katavi. Dr.
Rais Samia Suluhu Hassan kutua India leo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwa kina inaeleza amefuatana na wafanyabiashara 80 kwa ajili ya kujua fursa zilizopo India. Makubaliano baina ya nchi mbili Tanzania na India kufungua ukurasa mpya wa biashara na uwekezaji. Umo pia uwekezaji katika sekta ya afya hususani upandikizaji wa figo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini barabara unganishi Mbeya Songwe kujengwa kwa lami. Barabara unganishi Mbeya Songwe kujengwa kwa rami. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo, gazeti la Wamachinga na lenyewe linaandika utatu wa Yanga waimaliza Geita Gold. Utatu wa Yanga waimaliza Geita Gold. Maxi Kipacom wanogesha ushindi wa goli 3-0. Hao ni Maxi Aziz Ki na Pacome wanogesha ushindi wa magoli 3-0. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema Ihefu yazimwa na KMC uwanja wa Uhuru. Ihefu yazimwa na KMC uwanja wa Uhuru. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kimataifa, Chelsea yaifumua Burnley 4-1 kwao. Huyu hao ni Chelsea yaifumua Burnley goli 4-1. Hiyo ni kimataifa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na tukiangazia kwenye jarida letu la afya siku ya leo, na lenyewe linaanza kwa kuandika tunaboresha afya. Jarida la afya, jarida ya afya habari limeanza na tunaboresha afya, mtu ni afya, jali afya yako. Mikoa bingwa ukeketaji kushiriki mkutano wa kupinga janga hilo Afrika. Lakini kuna habari inayosema mikoa bingwa ukeketaji kushiriki mkutano wa kupinga janga hilo Afrika. Na kwenye michezo, kwenye jarida la afya linaandika Yanga wazinduka CCM Kirumba. Yanga yazinduka CCM Kirumba. Hiyo ni gazeti lako la jarida la afya, pata nakala lako na habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na yenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika habari kubwa inayosema mikoa bingwa ukeketaji kushiriki mkutano wa kupinga janga hilo Afrika. Lakini kazi imeanza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, inasema kazi imeanza, ujenzi wa barabara lami kilomita 25, maingiliano daraja la Sibiti kuanza. Waziri wa ujenzi Bashungwa asema barabara hizo ni kiungo muhimu, zitaunganisha mikoa ya Singida na Simiyu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, inasema kazi imeanza, ni ujenzi wa barabara unaounganisha maeneo ya mikoa ya Singida na Simiyu. Lakini Ulega ataka ubunifu zaidi watendaji mifugo. Bulega ataka ubunifu zaidi watendaji mifugo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Naibu waziri mkuu azuru kaburi la JPM. Huyo ni Biteko. Habari inaendelea ukurasa wa 4, azuru kaburi la rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini ukurasa wa 4, Dr. Ndumbaro asisitiza matumizi lugha ya Kiswahili kwenye mikutano ya kimataifa nchini. Huyo ni Dr. Ndumbaro asisitiza matumizi ya lugha ya Kiswahili kwenye mikutano ya kimataifa nchini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, inaendelea kwa kina kwenye ukurasa wa 4. Lakini tukiachana na kurasa za mbele za gazeti ya Tanzania Yetu, tuangazie kwenye michezo. Inaanza na habari inayosema Yanga wazinduka CCM Kirumba. Yanga wazinduka CCM Kirumba. Lakini kimataifa, Barcelona wafikiria kumrudisha Messi kundini. Barcelona wafikiria kumrudisha Messi kundini. Lakini Chelsea wamvizia Victor Osimhen. Chelsea wamvizia Victor Osimhen. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, na lenyewe gazeti bora kabisa kwenye kurasa za mbele linaandika balozi, ziara ya Samia itafungua fursa nyingi. Huyo ni balozi asema ziara ya Samia itafungua fursa nyingi. Kuingia India leo, atafuatana na wafanyabiashara wapatao 80 kutoka Tanzania. Waziri Makamba ateta na waziri wa mambo ya nje wa India maandalizi ya kumkaribisha Rais Samia. Lakini wakandarasi watakiwa kuzingatia stahiki za vibarua. NSAA hakuna mifugo iliyokufa kwa kula chumvi tunayogawa Ngorongoro. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Bashungwa, barabara zinazounganisha Singida na Simiyu ni kiungo muhimu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linatuandikia Yanga yazinduka na kuichapa Geita goli 3-0. Hao ni Yanga yazinduka na kuichapa Geita goli 3-0. KMC yaizima Ihefu.
KMC ya izima Ihefu 1-0 Uhuru, bao pekee la Ibrahim Elias. Hao ni KMC ya wachapa wababe wa Yanga goli 1-0 kwa uwanja wa Uhuru. Hiyo ni habari kwenye michezo. Gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.